Yaliyopita.
Kurya boy, hebu acheni kwanza mambo yenu.
Nani?
Leo nimewaita hapa nyote wawili. Tumewaita hapa kwa lengo moja.
Kwa hiyo inakuwa ni vema mtu akatoa ya moyoni kuliko kutokumsamehe mtu. Ukibaki na kinyongo, wewe huwezi, wewe sio kama ni malaika umkosei mtu.
Nahitaji abaki mfanyakazi mmoja ambaye ni Pendo. Kwa hiyo wazo langu sio baya, kwa sababu nyinyi ni wanafamilia na ni wanandoa, ni mtu na mume wake. Anachopata mke wako akikutumia wewe, na hisi nao utakuwa umepata. Wewe Mkurya utangulie nyumbani, tutakupa nauli pamoja na tiketi ukawaone watoto.
Aha. Napoondoka hapa, statement.
Wewe Kurya, hebu mimi sitaki risala.
Naomba uvue hizo nani zao hapo. Vua hapo, weka hapo. Vua hiyo apron.
Yaani kama tupo jeshini.
Toa, yani kama unatoa magwanda.
Naomba tuzungumze kidogo.
Rudi ndani kwanza tuongee.
Tunarudi wapi?
Yaani hata mimi pia kusema kweli nilikuwa sitamani muondoke. Kwanza nyie mnaendana.
Toka nje kwa naba, hatutoki nje.
Hamtoki, kule enda kwenu.
Wewe ni asiondoki.
Wewe Kurya. Haya, toka.
Stoki sasa. Wife. Wife, unajua unatambaa baba. Alojua wife ulikunywa pombe mpaka ukaanza kujitangaza kwamba wewe ni mwanajeshi. Wife, mimi nilicheka pale uliposema kwamba wewe ni mwanajeshi.
Kwani uongo?
Wakakuuliza wewe unataka kitengo gani, ukasema eti huko mochwari.
Ah!
Ai baba, sasa wife.
We.
Ulisema huko kitengo cha mochwari. Sasa mochwari na wife unajitangaza wewe ni mwanajeshi baba.
Mimi si mlinzi wa rais. Mbwa kabla.
Wife, ayo mama, ndio maana mimi nikakufuata da kwa sababu najua una tuvitu vitu.
Nyumbani.
Ayo mama ito tata yani.
Nyumbani.
Wife, unajua pale ulianguka kwenye swimming pool.
Ah.
Hii, unajua ukuja kukutoa ni nani baba? Mzungu.
Ah.
Akuja kukutoa baba. Aibu. Unajua mimi nimeelewa mpaka kiuno na hisi hata kukatika.
Sasa hapa tukitaka tusalimike hapa. Atufungulie mwanaume.
Mwanaume.
Akitufungulia mke wake
Ana roho mbaya.
imeisha.
Huyo.
Kwanza anaweza kafungua nini na mabegi.
Wife, ukilewa macho yanakuwa madogo kama vidonda. Yaani wife, nikwambie tu ukweli.
Au sikia, mimi najua kufanya matambiko.
Wife.
Ngoja ngoja.
Wife.
Kama akitufokea mimi
Wife.
nyumbani
Sisi ni walevi.
napenda kamnyweso, kulewa ndo marafiki.
Furaha na mara nani mbwa? Wewe nani wife?
Hey, nyie, hey.
Usitufokee. Hii unafokea walevi, afu tabia mbaya. Usifokee walevi wewe.
Nyie. Mmetoka wapi?
Kanisani kulikuwa kuna ibada.
Huyo msikilize Kurya boy.
Alafu mmelewa.
Nani kaleo?
Si tumelewa.
Kwa ina maana mimi sioni, si ndio? Hiyo loshika hapo hiyo nini?
Okay.
Na mnanukia kabisa pombe nyie.
Sio pombe hii ya marura wewe. Hayo, afu
Hivi hiyo tabia mmeanza lini ya kwenda sehemu nyie kwenda kulewa? Mmeanza lini hiyo tabia nyie?
Yaani sisi tangu kijijini ni walevi.
tena
Sema tulikuwa wa mataputapu. Umeona?
Si pombe hiyo nyie.
Kuja mjini tukadevelop.
useme pombe, sema marura wewe.
Unapiga.
Kwa ina maana mmeshalizoea ile jiji mpaka nyumba mnajamulia, mkitoka tumewatuma mnapitiliza mpaka mabao kwa mnarudi asubuhi.
Wewe unaamua kitu gani?
Haya, nimeshampeleka wife baa, amekunywa. Ah, fungua mlango, nasema kaka.
Na unasemaje kwa hiyo?
Wewe unasema kitu gani?
Nyinyi mngekuwa mjelewa ningewatwanga nyie.
Tutwange. Ah, wewe fungua geti kwa sababu mlevi.
Hamna mtu kuingia ndani, hamna mtu kuingia.
Ah, fungua geti.
Wewe. Hebu tulieni hapa.
Fungua geti haya, tuonane vizuri, anasemaje?
Usingizi jamani.
Pita ndani huko, watu wanaangalia angalia. Pita ndani huko.
Wanaangalia kitu gani? Wanaangalia mabisho.
Na pita wewe. Hebu pita huko.
Bafu wewe.
Hebu ndani.
Ah, wewe nani? Mbona umeniwanshikaje mashati bana?
Napenda kumwaibisha tu, watu wanaangalia kama vile mnasikia raha.
Wewe utakuchora bavu.
Hebu toka huko. Nyie mmeniajiri ni mwajiri nyinyi. Ndio mke wangu kila siku namwambia, nimefanya kazi bora tuitoe daa tu, huko kijijini shida tu.
Umtoe daa nani?
Mjinga wewe. Samahani ndugu yangu, samahani, samahani.
Mwenyewe.
Angalia sasa mpaka mnaniaibisha kwa majirani jamani. Angalia sasa. Mnafanya nini hapa?
Wife.
Yaani mmeshaniaibisha huku, mmekuja tena mmekuja kulala hapa. Hapa ndo hapa kitandani hapa. Hebu nyenyweni ngwala zenu chumbani kule.
Ah, hebu acha kupiga kelele bana. Wewe ndiye kitu gani? Yaani mtu asikae vizuri akae na nani zake, mimi chumbani kufanya.
Hivi nyie mmetuajiri ndani lakini
Sasa tushukuru Mungu tumefika salama jamani. Tungebakwa
mimi siwezi nikawabeba mijitu mizima kama nyie unajua. Nimewastai sana mpaka kuingiza hapa ndani, nendeni kalaleni ndani kule.
Wife. Ah.
hapa tuna njaa. Tungepata mke wako akatuchemshia supu, akatuwekea malimao mengi, tungechangamka.
Supu. Eh.
Haina shida wewe MIT, kwa sababu mimi shida hii alitaka yeye mwenyewe. Nilishasema tuifukuze hii mijitu miwili itoke, yeye hataki.
Wife.
Maina.
Ile namba ya yule askari bwana.
Maina. Njoo. Kwa sababu hivi vituko mke wangu unavitaka.
Wife. Ah, tulia wewe, tulia.
Tulia.
Mbona kelele humu ndani? Vipi hapa?
Yaani toka tulivyowatuma jana saa 1 waende dukani ndio wanarudi sasa hivi saa 3 asubuhi na wameelewa.
Afu inaonekana kama unawasapoti.
Pombe ni mimi na support kitu gani? Hii pombe ni mwakuta nayo na huyu ndo ameshika.
Mtoto mzuri huyu.
Baby, mimi nakuachia wewe kwa sababu ulitaka haya mashida, wewe unataka haya mashida.
Ah, wewe hata kumsina wife pumbavu.
Jamani, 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 jamani.
Kwa hiyo sasa hivi nyie mnataka kutumiliki sisi, si ndio?
Ah, kelele.
Wewe usipige kelele hivyo, usimpige mke wangu kelele wewe.
Wewe
Nini? Wewe.
hebu usinyoshe kidole, umesikia eh?
Wewe.
Usininyoshe kidole.
Hebu nyie, mke wangu tunafanya kitu gani?
Au tuwafukuze.
Umfukuze nani?
Hapo ndo mnapoharibu.
Unajua kwa mpaka hapa mlipofikia sasa hivi mmeshaanza kuvuka mipaka.
Nyie. We.
Tapika chini wife.
Wewe.
Wewe usimguse wife.
Mtaniua jamani, mtaniua, mtaniua, mtaniua.
Wewe utamuua wewe mtoto wa wife.
Hebu inuka, tokeni hapa.
Jamani.
Inuka, tokeni.
Ah.
Mnalaje sebleni hapa?
Ngoja.
Inuka.
Mtaibisha tu hapa mbele zangu. Mimi mke wangu nikwambie hivi vitu hivi.
Ngoja.
Ni kama sisi tumeajiriwa.
Wife.
Hebu nenda huko.
Vidole mama, vidole.
Wanatua!
Ah, wanatuua jamani, wewe watu wa jamani wanatuua.
Wewe.
Majirani matendo ukorofi jamani.